Na mtazamaji, ni wakati wako wa kupokea taarifa za spoti. Karibu sana. Ujambo, mimi ni Art I Lemoka. Tuanze na mabingwa watetezi Faith Kipyegon na Emmanuel Korir ni miongoni mwa wanariadha 170 watakaoshiriki majaribio ya kitaifa ya michezo ya Olimpiki yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 14 na 15 mwezi huu katika uwanja wa taifa wa Nyayo hapa jijini Nairobi.
Kipyegon ataitetea taji yake ya Olimpiki kwenye mbio za mita 1500, pia atashiriki mbio za majaribio za mita 5000.
Unbelievable!
Katika mbio hizo, bingwa huyo mara mbili wa Olimpiki atakabiliwa na kibarua kigumu atakapomenyana na bingwa mara mbili wa mbio za nyikani duniani Beatrice Chebet, ambaye pia ananuia kushinda mbio hizo baada ya kuweka rekodi mpya ya dunia hivi majuzi kwenye mbio za mita 10,000.
Look at the clock too. It is indeed super fast as Beatrice Chebet takes gold. Rengeruk makes it 1-2 for Kenya. Takes the
Aidha, Korir atatetea taji aliyoinyakua Tokyo miaka 3 iliyopita katika mbio za mita 800, lakini kwanza atamenyana na mshindi wa nishani ya fedha kwenye mashindano ya dunia Emmanuel Wanyonyi na mshindi wa nishani ya fedha katika michezo ya Olimpiki Ferguson Rotich miongoni mwa wengine. Shirikisho la riadha humu nchini limethibitisha kuwa wanariadha wote lazima watimize kanuni zote za kufuzu michezo hiyo.
All the athletes that have already qualified for the Olympics and for the trials to compete, and having a discussion. Some of the top, all the top athletes were there who were invited. They all came. They all turned up with their coaches. And the discussion is that a coach that has trained an athlete to meet the qualification standards will also be compensated and supported. And that has already been done. NOC has already disbursed the funds to those coaches, and that's why everything is going smoothly now.
In case there is an athlete who feels that she or he has been left out of this list over here, with the qualifications which we have talked about, that athlete, together with the coach or anybody else, can come directly to my office, competitions office, and we'll be able to sort it out.
Wanariadha wa humu nchini wananuia kushinda nishani nyingi ikilinganishwa na makala yaliyopita mjini Tokyo waliponyakua dhahabu 4, fedha 4 na shaba 2. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.